Nitachukua mtoto wangu na nisonge.
Hapana.
Itabidi umejitegemea ubaki nao ex uone kama mta move on na yeye.
Hauwezi songa. Hauwezi songa. Hatuwezi move on. Kwanza don't, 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 don't. Usijaribu kuvuka mipaka.
Nimekuambia hivyo mama, itabidi
Usijaribu kuvuka mipaka kabisa. Kwa sababu makosa ni yako. Kwanza unafaa uapologize kwamba hukuniambia uko na new catch, si ni kweli?
ni yangu aje. Ni sawa.
Hukuniambia. Mimi si malaika kujua mpango yako. Mimi nilijua huyu ni baba mtoto wako na ako na haki, ako na right ya kukumeet.
Mimi ni
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, nilivyowaambia siku ni unajua mambo yamekuwa mengi sana siku ya leo, na mimi kusema kweli nimetia bidii zaidi kuhakikisha ni leo leo, sababu unajua ningekuwa nimewacha muda kidogo, kuna vitu vingi sana vingekuwa vimebadilika. So mimi nikasema inakuwaje bwana, mbona si leo, mbona ni leo? So ikawa ndio hivyo, ni leo leo, na tunafanya makamzi zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Bana Mr. Idea hapa amesema alikuwa amebook Airbnb ambayo ni amazing zaidi. Ningetamani sana nionyeshe hiyo Airbnb, lakini anyways hainihusu. So by the way, si eti mambo ya it's a laughing matter, it's not a laughing matter by the way, it's only because unajua pia ni vizuri tuhakikishe kuwa kila kazi inafanyika ikiwa fresh barida. Na mimi nilivyowaambia nimetia bidii zaidi kuhakikisha kuwa mamake yuko hapa. Sitaki iwe ni kesi huyu aje kusema oh, haya vitu vingine tunasema vya kudanganya. Na mimi mwenyewe kusema kweli Mr. Idea alivyonitafuta, nahitaji kuwa kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Sitaki ije kawa ni kesi, isije kawa ndio hivyo, mambo sio mambo. Na kusema kweli hiyo sio furaha yangu. Furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Mambo Corazon, tukutane kusalimia mara pili.
Mzuri sana.
Tumekuwa hapa muda sio kitambo na mamako amefika. How do you feel?
Ah, niko tu.
We, mbona uko tu?
Mambo imechemka. We, sijui niseme nini.
We, Corazon anasema mambo imechemka. Mr. Idea, bro, pole samani kwa kukupotezea muda wako, maana uliniambia kuna biashara mingi sana ulikuwa unapanga panga huko na kule. Samani kwa hilo kaka. Lakini sana nakuuliza, mamake amekuja na ingekuwa ni vizuri zaidi kwa heshima zako vile nilivyokuongelesha nyuma kamera, umpe muda umuongeleshe, umsikize na umuulize maswali yote yale ambayo unahisi kuwa unamuuliza, unahisi kuwa utamuuliza kutoka moyoni mwako. Sawa kaka?
Mzee, sidhani kama nitaongea sana. Mimi nitakuja what is happening manze, cause siwezi waste my 2 good years on nonsense manze, on something that is not working out for me. Unaniget? Mi sina time ya mchezo na hapa na pale. Unaniget? I respect myself. Unaniget? And I'm a man of my own words. Una understand? So nikiamua nimeshika kitu, ninakuwa nimeshikilia kwa kweli. So I need to know the truth, nimalizane na hiyo stuff leo. Na ni understand? Yeah.
Okay, mamake Corazon, na pole kwa kukupotezea muda. Na by the way airport mimi mwenyewe siku nilishtukia umekuja, maana mimi mwenyewe sikuwa namjua, the only person nilikuwa najua ni Mr. Idea, na alikuwa amenitumia picha ya huyu mpenzi wake, so at least I had a clue ni mwanamke mgani, lakini pia sikumuona vizuri zaidi. So kusema kweli, so huyu ni mtoto wako?
Yeah, Corazon is my daughter. Na ilikuwa imepangwa rasmi kwamba leo ni siku yake ya kuja. Na aliponiambia mimi pia nikaambia yu ambaye ni baba ya mtoto wake. Unajua ana mtoto. Labda aliwaficha nyinyi, lakini ana mtoto huyu. Sasa aliponiambia anakuja hivi leo, mimi nikaambia yule kijana kwamba njoo tukamlaki nani, Corazon anakuja. Sasa ndo kufika airport mimi nashtukia huyu jamaa ako hapo. Kuulizia naambiwa ati oh my new catch, oh my boyfriend, what? Sasa hata mimi nataka kujua ni nini kinaendelea, kwa sababu mimi yule najua ni yule baba mtoto. Sasa Corazon ni vizuri aniambie huyu ni nani?
Na unamjua kwa jinsi gani? Mimi na yeye.
Nani unamjua?
Jua nani?
Huyo huyo mwenye ulikuja na yeye airport.
Huyo kijana uliniletea kwangu nyumbani kwamba mamangu huyu ndiye ninataka kuolewa naye.
Lakini Mansu, unajua sababu ilifanya tukakosana na huyo kijana?
Sawa? Sababu naijua, lakini nani ambaye hajawahi kosea?
Mbona ukamleta airport?
Nani hajawahi kosea?
So ulimleta airport sababu ilikuwa ni lazima umlete nini airport?
Alikuja kwangu tukasotio maneno, akaomba msamaha, akasema yuko tayari kuomba msamaha Corazon.
Kwako. Alikuja kwako kwa kuomba msamaha kwako.
Yes, yes, because it is my home.
Sasa inamaanisha mimi hajaniomba msamaha. Hajaniomba msamaha mimi.
Sasa ndio maana tumekuja to sort hiyo maneno, mrudiane.
Ya nini? Sasa umeona niko na nani sahi?
Huyu ni nani kwanza? Huyu kijana nani? Hajawahi kuja kwangu? Nasikia tu miaka 2, oh nimewezi nini nini.
Ndio nakwambia mam.
Eh?
Huyu ni my new boyfriend.
Uh-huh.
Na ndio kwa maybe mlikuwa mkuje mjuane huu wakati nimerudi. Na nipata?
Nakuulizaje, kwa muda gani mmejuana na huyu kijana?
Ni 2 years sahi tukijana.
Mimi mbona sijui?
Mimi kama mamako, mbona sijui kwamba kuna kijana mwingine?
Nilikuwa nikuja niwapatanishe nyi wawili mjuane.
Hapana, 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 ungenipigia simu, ungenijulisha kwamba mama, mimi nisha move on, nishapata mwingine.
Eh? Kwani ungejuaje? Lakini si unajua nisha move on, ndio niende Qatar ilikuwa sababu gani?
Hakuna. Mimi hukuniambia. Mimi najua ulienda kazini, utarudi, tutatengeneza maneno. Kwani ni nani hajawahi kosea duniani?
Okay, nikiwauliza no, ni vizuri mnaongea mama na mtoto, lakini unajua the best thing here ni kusolve issues.
Yes.
So brother, nikikuuliza, hebu elezea mama we ni nani kwa Corazon, na angalau pia kuelewa, maana naona kama mama anahisi kuwa we si mtu wa maana sana kwenye hii nini.
Okay, Lamek, for the sake of just a respect, okay, juu nimesikia ni mamake, mi sijui kama ni kipindi wamepanga, unaniget? For just respect tu kidogo ambayo niko nayo kwa mzazi, tumejua na Corazon for 2 years, unaniget? That is online. Yes, sijai meet, but nimespend my 2 good years trusting a stranger who I believe alikuwa kuja kuwe my future wife, unaniget? So mi sijui sasa kumekuaje, imefika ile siku yenye ninakuja kumkutana na yeye, badala niambie mamake pia anakuja ili nikuwe ready nitakuja kutana na mzazi pia, akaamua kunyamaza pia.
Lakini si unajua mamangu lazima ningempigia simu, lazima angekuja anichukue airport.
What is it hard for you kuniambia your parent anakuja? Am I a fool? Am I a stupid ama mwenda wazimu mwenye siwezi understand your mom, your mother is coming? Eh? What is it hard for you to explain to me that?
Mimi nili expect utajua mamangu atakuja. Nilikuwa na expect utajua mamangu atakuja airport, mumita hapo, tuende kwa nyumba, mudiscuss, tuongee, kila kitu ikuwe sorted. But sikuwa najua itatani kuwa hivi.
Expectation, expectation kila mahali. Ulikuwa una expect, ulikuwa una expect manze. Unajua I'm done with this shit of yours. I'm really done.
But ndio mamangu hapa na ndio mamangu hapa, sasa atakuelezea vizuri kuliendaje.
I'm really done.
Eh? Mam, so mwambie kume mbona ulikuja na ex airport?
Okay, so
Eh?
Kwa sababu makosa ni yako. Kwanza unafaa uapologize kwamba hukuniambia uko na new catch, si ni kweli?
Makosa ni yangu aje? Ni sawa.
Hukuniambia. Mimi si malaika kujua mipango yako. Mimi nilijua huyu ni baba mtoto wako na ako na haki, ako na right ya kukumeet.
Mimi ni mtoto wake ama mimi ni ex? Eh, ako na right over me ama right over mtoto wake?
Wewe ni mama ya mtoto wake. Mimi sijui nitakuelezaje huku. Ni nini, mbona tunasumbuana? Mbona tunasumbuana? Ile kitu muhimu hapa
Mama, haikukuwa poa. Mama, haikukuwa poa kuja na huyo mtu.
ni ufanye hivi, uapologize kwanza kwangu kwamba mam, nilifanya makosa, sikukuambia kwamba niko na boyfriend mwingine.
Okay. Hapo hiyo part nakubali, nilifanya makosa sikukuambia.
Apologize.
Nyi wawili sikuambia mnakuja kupatana airport.
Yes, yes.
Na if kama nilikuwa nimepanga surprise mpatanie hapo.
What kind of a surprise wakati unajua kuna baba ya mtoto mahali?
Na ambaye tumekosana naye tumemalizana.
Unajua Lamek, hii kitu ina waste time manze jo.
Yes.
I need to understand why would you come with your ex, with her ex kwa airport? Hakuwa amekwambia ukuje na yeye.
Ni baba ya mtoto.
bro, why can't you be respectful kidogo?
Yes.
I'm trying to be.
Try to be respectful, bro.
Try to be respected.
Tafadhali, unajua ukiongelesha mamako muongeleshe kwa njia ya uzuri.
Yes.
It's okay, it's okay, it's okay.
Lakini pia I know una hasira kaka. Siwezi kublame. Lakini pia mama, si eti na mbona unakuja next by the way?
Nilikuja naye kwa sababu ni mtoto wangu pia. Kama walikuwa na mahusiano wakazaa mtoto, kuna mtoto katikati ya Corazon na huyo kijana.
Lakini iliisha hiyo mahusiano iliisha.
Sawa. Huyo kijana akaja akaomba msamaha.
Tunaongelea past mom.
Mama, swali yangu ni walikuwa wameachana ama hawakuwa wameachana?
Walikuwa wameachana ndio, lakini huyu kijana aka apologize.
Aka apologize kwa nani?
Kwa nani?
Na hata kwanza alikuwa ako very supportive kwangu na kwa mtoto pia, unajua.
Lakini mama, nilikuwa nakutumia pesa ama?
Kwa hivyo alipokuja, ulikuwa unatuma zangu za matumizi nitumie na za mtoto.
Nilikuwa nakutumia pesa za nini? Na za mtoto wa? Ulikuwa unaenda job?
Siendi job.
Nilikuwa nakutumia kila kitu.
Yes.
Aya, past yangu na ex wangu mbona ulikuwa unamuinvolve kwa life ya mtoto wangu?
Ah, bana, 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 bana. Niko na haki. Niko na haki.
Ya nini? Wewe una date huyo boy ama ni mimi?
Niko na haki ya kujua ni nini kinaendelea kati ya mtoto wangu na ex wake na mtoto ambaye alizaliwa.
Mbona mama unapenda kuchangia mabaya kwa life yangu?
Unajua usisahau kuna kitu ambacho unasahau hapa kwamba kuna mtoto katikati yako na yeye. Kwa hivyo akija kwangu, sikiliza, akija kwangu ako na haki ya kuona mtoto wake na kutoa support.
Sisi wawili hatuko pamoja. Mama, mimi nimechoka leo. Leo nimechoka.
Okay.
Leo nimechoka. Hiyo yenye umenifanyia leo nimechoka by the way. Ona sio ushaharibu hadi mali nilikuwa nimeanzisha.
Sijaribu.
Okay, you know the main thing here, and of course naona mnakorofishana, mnapigiana maneno, kitu ambacho kwa kweli mimi sijafurahikia kabisa. Mr. Idea, wewe the only thing you wanted to hear ni kuhusu kutoka kwa mamake, si ndio? Unahisi kuwa unafaa kwenye familia?
Zejo, sidhani kama nafaa kwa hii familia, kitu ya kwanza, unaona?
Still kuna ex ambaye bado hajatengwa kando na understand amekubalika huko hivyo. So hata nikijiforce aje na ati nikubalika huko haiwezi kabisa. Hata umeona haiwezi kabisa. Unaona?
Lakini si mamangu ndiye anakupenda, si mimi ndo nakupenda.
Unaweza kuwa unanipenda lakini kwenu nitakubalika.
Ulipenda mamangu ama ulinipenda?
Nilikupenda,
Aya, mamangu sasa kama amefanya hii makosa, una expect aje the next time atafanya hiyo makosa tena?
but your mother loves your ex, right?
Hao wawili ndo yeye anajua venye anampenda, but mimi sipendi ex.
Anakusupport kabisa mkiwa na ex. That means she's comfortable.
Ana support ex kunirudia. Mimi si ani support kurudiana na ex.
So Mama Corazon,
Siko hapo.
Yes.
ni vizuri tuambie ni kitu gani ambacho kinakusukuma zaidi kuhakikisha kuwa unafaa Corazon akuwe na ex wake ambaye alikuwa na mtoto, yani baby daddy wake.
Unajua mimi ni mzazi ambaye nimepitia mengi sana kuwa single mother. Unajua? Sababu hao wasichana wakati mwingine huwa hawaelewi. Mtu atakwambia leo kwamba nakupenda, kesho yake atakwambia sikupendi tena. Sasa as long as kuna mtoto katikati, mimi naweza taka sana kama vile amekuja kwangu na akapologize, yuko tayari kuapologize kwa Corazon, kisha warudiane. Mtoto alelewe na wazazi wake wawili, maisha mazuri.
Mbona mama una insist?
Sipendi mtoto wangu mjukuu alelewe maisha ya shida shida.
Mbona una insist? Mbona una insist na hiyo mambo? Mjukuu ni wako ama ni wangu?
Mjukuu ni wangu.
Ni mtoto wangu, si ndio?
Mjukuu ni wangu.
Ngoja, ni mtoto wangu.
Yes.
Si ndio nilimzaa?
Yes.
Mimi na baba yake tukiwa tumekosana, mbona insist mimi nirudiane na yeye?
Wewe ukumbuki shida tumepitia na wewe, si ndio? Ukumbuke ya kwamba babako alituacha nikakulea mimi mwenyewe. Hata hiyo kwenda ng'ambo umeenda ni jukumu langu na bidii yangu. Wewe utasikia chenye anasema, sawa? Utanisikiliza leo.
Mama, wewe ndio una date.
Yeah. Leo utanisikiliza tu.
Mama, si wewe ndio una date. Tuelewane.
Ni wewe utalea peke yako.
Ngoja, si wewe ndio una date. Niko na new boyfriend. Kuna mtu nime
Online. Kitu cha online, kitu tu, yani vitu tu vya online wewe unaamini kwamba ni boyfriend, si ndio? Uko na hakika gani? Uko na hakika gani?
Mama Corazon, kuna kitu moja ambacho hujaelewa.
Yes.
Yaani huyu mwenyewe amehakikisha kuwa amenunua mashamba kwa na vitu vingine vya maana na akaweka jina la Corazon mtoto wako. Lakini hilo ulioni? Huoni kama ni mapenzi ya kweli?
Hiyo sijui kwa sababu sikuelezwa mimi. Unajua mimi na deal tu na kile najua. Kile ambacho sijui hicho kitabaki kando. Lakini kile najua ni ya kwamba huyu mtu, huyo kijana amekuja aka apologize kwamba makosa yalitokea, lakini mimi niko tayari kurudiana na Corazon.
Lakini sasa si ali apologize kwako, haja apologize kwa Corazon.
Hajampea nafasi. Ampea nafasi.
Corazon.
ya nini? Ya nini? Kwa mtu kama wewe nafasi ya nini? Mtu ako na nguvu hadi kuja airport. Kufanya nini airport? Eh?
Mambo imekuwa ngumu, imekuwa ngumu zaidi. So alame kile kitu iko tu ni okay, siwezi wekea mamake makosa. Makosa ni yake kwa sababu hakuwa ame explain everything to her mother na pia hakuwa ame introduce to her, unaniget? So makosa ni yake cause hata sioni the essence ya mamake kuja hapa hivi, unaona? So kitu iko ni Corazon ajipange venye anaweza jipanga, cause mimi sioni any value kwake. So anaweza push na ex wake, unaona? Yeah, juu akona mtoi tayari. Yeah, I can start something somewhere else. Una understand? Because there's no way manze naweza move on with someone mwenye ameni disappoint for that long. Ame lose trust yangu kabisa. Unaona? Ame destroy, ameharibu kabisa. So ile kitu iko ya a push on na huyo ex. Cause ex amekubalika home kwao. Na ni understand? Mimi hata siwezi jiforce niingie kwa hiyo nafasi ya ex. Unaona? So hata mamake ni kitu iko anasema ni ukweli, naona kwanza. Kama wanarudiana warudiane manzejo, ampatie tu nafasi warudiane, at least wale mtoto. Mtoto asishinde akiwa anaka ametupwa bana, wazazi wako kando. Na understand?
Yes.
So wacha hata hizo shamba nilikuwa nimenunua kila kitu, siwezi chukua anything. Wacha tu ikae kwake. Unaona, na jina yake hiyo nimempatia for free, unaniget? Hata hiyo biz nini nini, kama atakubali kuichukua nitampatia tu, unaona? I can start my own thing somewhere na nitafute dem mwingine mfiti, na hata sioni kama nitakwanza nikidate kwa sababu I'm heartbroken. I'll take time to heal kwanza. Unaona Lamek, ile kitu iko ni Corazon ajipange venye iko. I don't see the need of her mother here.
We, you know brother, mimi kusema kweli ulivyonitafuta singefikiria kama itafika sehemu ambayo imefika. Nahisi kuwa I'm really disappointed and you are disappointed too, si ndio? Kitu ambacho kwa kweli yani sikuwa nategemea kabisa.
We? Corazon, what's your take on this? Hebu waambie wapunguze music kidogo. Wapunguze kidogo tu, kidogo tu.
Sina hadi sauti.
Eh?
Siamini na si hata si believe kenye nasikia sahi. Yani like, babe, you don't want to listen to my side. Hutaki kusikiza side yangu kenye nakwambia. Hutaki kuamini kenye nasema. In the first place kukuja na ex airport, hatujaiongea. Niko na mtu nimekubali makosa yangu pia hutaki kuona. Then still nasema ati to move on na ex, mtu ambaye hatuongeangi. Because of my mom unaamua ku let it go juu ati amekuja na ex airport ati niko na mtoi.
To hell.
Does that change anything?
To hell, to hell, to hell, to hell with that ex of yours, manze. There's nothing you can tell me ati tunaweza kuwa pamoja and your ex is still in position enye alikuwa. Unani understand? There's nothing can happen if you're still in connection with your ex.
Position gani? Position gani? Position gani? Position gani na ex mwenyewe hatujawahi ongea since niende Qatar? Position gani?
You're always speaking to your mother, right?
Yeah, na aniambii, can you imagine the same way, wait, the same way ameleta ex airport, the same way aniambii they still talk to nini, anaongeanga na ex wangu.
Mamako still anaongea na ex wako. Unaona?
Unaona? Yeye anatumiwa pesa, anaflow na hizo pesa. Mimi nitajuaje? Eh? Alafu sasa nimemwona airport.
Mom, so unapenda pesa za ex wako ama? Ex wa huyu ama?
Mimi sipendi pesa ya ex, pesa ni ya mtoto wake. Analeta nyumbani mtoto atumiwe.
Lakini mama, sinakutumianga pesa.
Yaani ni kwa malezi ya mtoto, si yangu.
Na sinakutumianga pesa.
Kwani mtoto ni wenu wawili, si ndio?
Sinakutumianga pesa. Na sinakutumianga pesa nikiamua mama.
Unatuma ya mtoto, baba analeta ya mtoto.
Sikiza, ni venye niliamua kumove out from hiyo nini marriage, niliamua sitaki anything na uhusiana na yeye. Nikakuletea mtu nikakwambia nimeenda majuu, nilelee mtu enda kwa na provide everything. Nilikwambia hivyo.
Kumaanisha baba hana haki ya mtoto yake?
So niko na right ya kumove on with kila mtu mwenye anataka kumove on na yeye.
Baba hana haki ya mtoto wake?
Hapo sina shida. Nilimpatia hiyo right aone mtoto wake.
Yes. Na hawezi kuja mkono tupu.
Unaona?
Obvious atakuja na shopping.
Mbona uniambiangi? Mbona unaniambianga nakujanga home? Mbona uko unaniambia nakujanga home?
Ah, baba na haki bana, baba na haki.
Na mbona uko unaniambia nakujanga home?
Sasa ndo maana tumekuja naye airport.
Mama, huoni uko na makosa like kuniletea ex airport?
Hapana, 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 hakuna makosa.
Eh? Unamletea kuja kuona mtoto ama kuja kuniona airport?
Hakuna. Akuja kuchukua mama ya mtoto. Yes.
Ninahitajika mahali Lamek manzejo.
Yes, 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 yes.
Hii kipindi imekuwa very interesting sana. Ni venye tu it's not funny at all cause I don't see the need of continuing in this conversation kabisa. Man, let's do this, hii kitu ishe tu mara moja.
Uamini
Okay bro, I'll call you.
I don't
it's not my fault.
I'll call you please. Tafadhali.
man, no.
Bro, I'll call you. Let me talk with these ladies and then I'll call you tafadhali. I'll call you bro. Please, I'll call you. Nataki ukasirike kiasi hicho.
Aende na huko manzejo. I don't hata sitaki kumuona manzejo.
Ah no, I'll call you bro. Usikasirike. I'll call you bro.
Wacha hata niache tu hiyo BNB ende hivyo manzejo.
Eh?
Acha niachie hiyo BNB ende hivyo manzejo.
Ah no,
This lady amenifanyia ufala kabisa. Amenibeba ufala. Ni venye tu na respect mokoro wake hapa hivi. I could have slapped her vibaya sana, but it's okay. I'm a gentleman.
No bro, don't do that bro. I'll talk to you bro, tafadhali.
Wewe tumefikishani hapo babe.
Bana, acha kuniongelesha bana.
Bro, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Ongelesha tena uone.
Bro, tafadhali, tafadhali.
Na kufinya hapo hivi bana.
What? So
Mama, are you happy? Are you happy now?
Yeah.
Are you happy? Uko very happy.
Very happy because hakuna kitu kimeharibika mtoto wangu, nyamaza kidogo, nyamaza kidogo, nipe muda na mimi niongee.
Umeharibu anything, umeharibu. Mami ya Dani, hata mimi sitaki kuongea na wewe. Sitaki kuongea, sitaki anything, sitaki kuongea na wewe.
Ngoja tuongee, ngoja nikwambie. It is just for your own good. Eh?
unajua
Kuna mali niliingilia we na mzae mkikosana, kuna mali niliingilia.
Tuliachana na baba, msikiliza.
Nini unataka kunionyesha hapa hivi? Nimechoka leo still.
Babako hakuonyesha interest yoyote ya kukusupport wewe ukiwa mtoto. Lakini huyu ameonyesha interest ya kwamba anaweza kusupport mtoto.
Ya nini? Na mimi nimeamua kusupport mtu wangu peke yake. Kama nimeamua, mimi nimeamua. Maamuzi ni yangu ama ni yako mama?
Ngoja, kumbuka kwenda Qatar na kurudi sio mwisho wako.
Maamuzi ni yangu ama ni yako?
bro, what's up?
Hiyo pesa
Kwanza zile stuff zenye nilikuwa zile documents nilikuwa nimekutumia unitumie back. Unirudishie. Na ufute picha zangu, ufute anything ambayo tushaishia pamoja.
Hatujafichania hapo babe. Please, hatujafichania hapo please. Tafadhali, tafadhali tujafichania hapo. We can settle this. Akitu fix.
What? Bro. Madam, unajua mimi I never thought hiki kitu kitafika kwenye hii level. Mimi kwa sababu aliniambia we will do loyalty test, ajue kama unamcheat na uko loyal.
Nimechoka. Imagine mimi nimechoka. Hata sitaki kuongea.
What's not happening? What's not happening?
Mimi nimechoka.
Mama, what, mbona unaingilia kwenye mahusiano ya watu ambao wanapendana?
Pendi.
mimi kosa ni lake kwa sababu
Eh?
Kosa gani? Kosa gani mama umeshaharibu my relationship?
hakuniambia
Mbona unaingilia kwenye mahusiano yake?
Kuna mali nimekuharibia.
kwamba kuna mahusiano mengine.
Eh? Mbona unaniletea ex airport? Ya nini? What for?
Mbona unafanya hivyo? Mbona unafanya hivyo mama?
Una mtu ya nini?
Si kwa sababu
Mama umefurahia sasa mpaka unaniambia umefurahia.
Baba wa mtoto atabaki kuwa baba yake.
Ya nini nimekataa hapo? Kuna mali nimechange hiyo statement.
Uende ng'ambo, urudi, ufanye nini, baba ya mtoto atabakia kuwa baba ya mtoto. Na akionyesha interest yoyote ya kusaidia baba,
Mom, this is not good. For the first time hakuna mom, for the first time umeni let down. Na me I'm done. Nitachukua mtoto wangu na nisonge.
hapana, hawezi songa.
Itabidi umejitegemea ubaki na ex uone kama mta move on na yeye.
Hawezi songa. Hatuwezi move on. Kwanza don't, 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 don't. Usijaribu kuvuka mipaka.
Nimekwambia hivyo mom, leo itabidi hiyo decision itabidi.
Usijaribu kuvuka mipaka kabisa. Shh.
Mom, itabidi.
Usijaribu kuongea hiyo kitu tena.
Move on na hiyo ex nimeachana na yeye.
Nimekwambia hii maneno tutaongea tukiwa nyumbani. Hata hatutamalizia hapa tena.
Tuongei, hatuongei.
Hatumalizii hapa.
Nitatumanisha Uber mtu wangu achukuliwe, then I'll go. Nitatafuta hata
Hawezi tolewa kwa nyumba yangu huyo mtoto, hatatoka kwa nyumba.
Mom, usiniforce.
Huyo mtoto hatatoka kwangu.
Usiniforce mom.
Lazima tutaongea maneno tumalize na wewe. Hatuwezi.
So nikuulize, huyo mtoto unataka kumrudishia tena?
Ni wa nani? Ni wake pamoja na yule. Kitambarudi kwa mikono yake, mambo yote itakuwa iko settled. Lazima tu settle kila kitu, ndio sasa atarudi kwa mikono yake. Lakini kwa saizi na hii hasira yako nayo na ninamjua, mtoto wangu hawezi toka kwa mikono yangu tena. Hawezi. Hiyo nimekataa bwana.
Wah. We.
Enda atulie mahali atataka kwenda kutulia.
Kwanza hiyo nugu iko wapi? Ako wapi your ex? Hiyo nugu iko wapi?
Wewe achana naye bwana.
Hiyo nugu iko wapi?
So what do you want?
Wewe achana naye. Unatakaje?
What do you want?
I want that man here.
So what will happen?
Nataka niambie vizuri.
Eh?
Nataka nieleze vizuri. Tunaulizana naye nini?
Okay, uko na namba yake?
Yaani natoa wapi? Na nilimdelete na nikamblock.
Uko na namba yake?
Kwanza hata siwezi taka waongeleshane saizi. Huyu ako na hasira mbaya, mimi namjua.
Ah, ni vizuri waongeleshane tu. Ni vizuri waongeleshane.
Huyu ako na hasira mbaya huyu.
Of course unamjua. Hebu nipe namba yake. Hebu nipe namba yake nimpigie tujue kama kweli. Unajua ni vizuri tujue. We mama, unajua sio vizuri kufanya hivi, tunamtafutia mtu ambaye anampenda.
Namba yake ndio hiyo hapo, chukua.
Wa? Oh, acha niandike hapa. Hadi umemsave your son.
Yeah, son in law. Hiyo ndio najua.
Eh.
Mimi sijajua watu wengine ati watu wa online sijui tulijuania wapi, Facebook sijui nini.
Hautaniforcia mtu nikiona.
Wewe unajuaje kama mtu ni mwizi hata anakutumianga hizo pesa?
Hata huyo ex ujuaje kama ni mwizi?
Huyo si mwizi.
Mbona
Okay.
Huyo ninamjua bana.
haya, kama unamjua kaa na yeye basi. Mimi sitaki mambo ya ex. I'm tired.
Tafadhali, can you give me time nipigie huyu jamaa tuongeleshane naye? Angalau akuje hapa because I really feel like it's good to solve everything in a good way. Mimi kusema kweli I'm really confused, but I know that we must get a solution on this because mimi sitaki siku iishe ya leo leo because I want to try my level best kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida.
If kama huyo tumemalizana na huyu wa kwanza amenikasirikia na we are done, hata huyu ex aturudiani na yeye.
Okay, the only thing ni akuje hapa aeleze kwa nini anataka kurudia.
Wacha akuje.
Kama anakwa, do you think anaweza kuwa available?
Unaniharibia siku yangu.
Anaweza patikana.
So nijaribu kumpigia namba.
Simu yake iko tu on, eh?
Hiyo namba sijaiona vizuri.
Namba ndio hii.
Son in law. Ni kama unampenda sana.
Yeah. Huyo ni kijana wangu.
Nitajuaje kama kuna kitu mnaendelesha na yeye?
Nimekwambia nitakuweka kofi ukiendelea kuongea upuzi hapa.
Mam, leo itabidi
Nitakuweka kofi nakwambia. Itaeleweka nani alizaa nani hapa. Ala.
na nani anadate huyo kijana na wakaachana, plus nani ndio mama huyo mtoto?
Nimekwambia unyamaze.
Unaniharibia siku leo, mmeniharibia I wish ningebaki Qatar.
Nimesema unyamaze.
If I knew ningebaki Qatar.
Okay, unajua that's not a solution. You know, we have to do things in a good manner. Na kusema kweli, cameraman itabidi ukati nimpigie huyo jamaa kama atapatikana safi, kama hatapatikana pia ni sawa because unajua pia hatuwezi force issues na hatuwezi force kila kitu kiwe vile kinavyotaka kuwa. Bye bye. See you next time. Hebu kidogo nimpigie nione kama itakubali, kama itawezekana sawa, kama hatapatikana sawa. Haya.